Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mabibo wakiwemo madereva wa vyombo vya moto wameshauri kuwepo na askari wa usalama barabarani katika barabara ya NIT kwenda Mabibo ambayo imekuwa na msongamano mkubwa wa magari unaotokana na malori ya mizigo ya vyakula kuingia na kutoka soko la ndizi la Mabibo. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wakiwemo madereva wa bodaboda wamesema iwapo askari wa usalama barabarani angekuwepo katika eneo hilo angesaidia kupunguza msongamano huo na kuyapanga magari kwa utaratibu mzuri wa kupita.
Lakini hapa inaelekea kuwa kosa kubwa ambalo liko hapa sokoni ni magari makubwa yote yanaingia asubuhi. Labda ingebadilisha fomu wa kuingiza magari hapa sokoni. Sababu unakuta magari yanaleta viazi na bado yanapaki pembeni ya barabara. Yanapaki pembeni ya barabara, gari za kutoka ndani zinapata tabu hata kuweka parking. Parking ambazo zimekuwa tabu, hamna sehemu za kuweka magari kwa sababu malori unakuta yako nje yanauzia mpaka nje, hamna utaratibu kamili ndani ya hili soko.
Hai foleni mara nyingi sana, kuna gari ikifika saizi mida hii hapa saa 6 zinatoka sokoni, zilikuwa zimeleta ndizi. Ndio zinatoka saizi, kuna nyingine ndio zinaingia. Ndio ukikuta foleni yote hii. Sisi tunashauri mara nyingi sana pakiwa na askari itakuwa ni vizuri kila akiondoa foleni.
Kwanza unajua sokoni vinaingia bidhaa nyingi, kuna magari ya ndizi, magari ya viazi, kwa hiyo yote asababisha. Kwa kuna muda mwingine ndani anatoka magari huko, muda kutoka nje unakuta foleni pale, unakuwa msongamano mkubwa.
Tuendelee na Kurasa. Watu wasiojulikana wamemchinja mlinzi aliyekuwa akilinda katika msikiti wa Shri Hindu Mandal Temple uliopo katika mji wa Kahama kisha kuiba sadaka na kuharibu vitu vya thamani vilivyokuwa kwenye msikiti huo na kutokomea kusikojulikana. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya viongozi wa msikiti huo na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mndeme wamesema mlinzi huyo amefahamika kwa jina la Bakari Karasani mwenye umri wa miaka 46. Alikuwa mlinzi wa miaka mingi kwenye msikiti huo. Alichinjwa usiku wa kuamkia Machi 31 na mwili wake kuwekwa nyuma ya msikiti huo.
Serikali imesikitishwa sana na tukio hili baya lililofanyika hapa katika msikiti huu. Tunatoa pole nyingi sana, lakini tunawaahidi serikali tutawatafuta hawa wahalifu waliofanya tukio hili ovu. Hii ni tukio ovu, tukio baya, tukio ambalo halina afya kwa jamii. Tutawatafuta, tutawasaka popote pale walipo na tutawachukulia hatua stahiki.
Chairman yetu Mr. Indocha. Baadaye Indocha amepata hizo taarifa, ametuita wote, tumekutana hapa kumwona, tumeona, tumezunguka nyuma, tumemkuta marehemu na tumeona kwamba imevuruga yote ndani. Ndio hapa tumeanza process ya kwenda polisi na kuita polisi watusaidie.
Tukio la kwenda kufanya ujambazi na kuua ni tukio ambalo kwa dhati hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo ni waase wananchi waache tabia hiyo, na serikali kama walivyosema watachukua mkondo wao, na hawa naamini watapatikana kwa nguvu ya Mungu na kwa ushirikiano. Ni waombe waumini na viongozi wa msikiti mtoe ushirikiano kwa serikali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Geita zimesababisha vifo vya wachimbaji wawili wa madini ya dhahabu na wengine wanne kunusurika kifo baada ya kuangukiwa na mwamba wakiwa kwenye machimbo ya Shibalanga, kata ya Kaboha, wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Bethaneema Mlei, amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu hao waliokuwa kwenye shughuli zao za kuchimba dhahabu.
Hao ni Daniel John Gray mwenye umri wa miaka 27, Mpare na mkazi wa Kilimanjaro; Kibacha Ali Nyari, umri wa miaka 22, Mpare, mkazi wa Kilimanjaro; Hassan Juma Isango, umri miaka 49, mkazi wa Babati Manyara, na wanne ni Sospeter Kashimele Lugalila, umri miaka 38, mkazi wa Misungwi. Na hawa kilichosababisha kuangukiwa na mwamba ni ule udhaifu wa mwamba kutokana na hali ya unyevunyevu iliyopo kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Malik Mansur. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.